Naomba tusome, mtu wa Mungu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Maana yake hapo alikuwa anacheza na akili ya mwanamke kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ni swali ambalo linahitaji majibu ili ajue ufahamu wake, akili yake. Hapo mtu wa Mungu, huyu nyoka alikuwa anaiteka akili ya Eva. Kusema nini? Kujua Eva ufahamu wake wa rohoni ukoje. Eva alivyomjibu mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Na tayari hapo ameshajua akili ya Eva, ameshamjua kwamba kumbe huyu inawezekana kumteka akili yake. Ndio maana moja kwa moja alimwambia kwamba hakika mkila hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda mti huo mtafumbulia macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Aya, mstari wa 5, alipomwambia vile, akwenda kumchumia tunda kwamba ampe, chukua tunda ila hapa kula. Ila alichokifanya nini? Nyoka alichokifanya, kwa sababu tayari alikuwa ameteka akili ya mwanamke, maana yake aliondoka. Kilichobaki nini? Ni maamuzi sasa, amue, je, nikachume au nisichume? Aliteka akili, lakini hakufanikiwa kuteka eneo la hisia nyoka, wala eneo la maamuzi. Na maana moja ya shambulio aliyoliachilia ni kwenye akili ya yule mwanamke. Ndio maana maamuzi yalibaki kwa mwanamke sasa kuamua nichume tunda au nisichume tunda. Kwa nini? Akili ikishakamatwa, kile unachoamua mtu wa Mungu hakitakuwa sahihi. Vita ya mtu wa ndani. Kwa hiyo shetani anacheza na eneo la akili, akikamata akili yako tayari maamuzi hayatakuwa sahihi na hisia zako hazitakuwa za kweli. Utakuwa unadanganywa, alafu unasema Roho Mtakatifu amesema hiki, lakini kumbe sio kweli, mtu wa Mungu. Isaya mlango wa 6, Isaya mlango wa 6 ukienda mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema.